Yanaenda kuwa sawa sawa, yanaenda kuwa sawa sawa, yanaenda kuwa sawa sawa, yanaenda kuwa sawa sawa, yanaenda kuwa sawa sawa. Pigia makofi baba mzee wa Yesu. Ukimwona mwenzako apigi makofi, ni marehemu, hatuko naye.
Amen. Amina. Amen.
Ina maana hilo nafsi yake liko makaburini.
Amina.
Ina maana hilo jitu ambalo limekaa kwenye mkesha linalala, nafsi yake imefungiwa mlimani.
Amen. Amen.
Haleluya!
Amen.
Unakuta huyu mwenzako hapa pembeni amelala, anaota na ndoto, anaona na maono ya kula nyama za watu.
Amen. Amina.
Kama na wewe unakulaga nyama za watu, ukilala ni kula nyama za watu, ukilala ni kupika masufuria ya nyama makubwa, ukilala unaota unachimbua makaburi, ukilala unaota unabeba maiti.
Amen. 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 Amen.
Ina maana nafsi yako iko makaburini, iko milimani, iko chini ya mti.
Amen. Amina.
Leo unatoka, unatoka kwa jina la Yesu wa mkombo.
Amen. Amina.
Nasema leo unatolewa.
Amen.
Pigie makofi nabii Munadi, baba mzee wa Yesu.
Amina.
Hapana, makofi ni madogo kabisa. Nafsi za watu zimenaswa. Sababu ya kunaswa kwa nafsi hizi, haleluya, haleluya, ni kwa sababu ya matambiko.
Amen. Amen.
Ndio maana Yesu alizuia kuomba wafu.
Amen.
Chanzo cha nafsi yako kunaswa na kufichwa kwenye mapango, makaburini, chini ya miti, chanzo kikubwa ni matambiko.
Amen.
Matambiko.
Amen.
Watu hupenda sana kuomba wafu, watu hupenda kusali wafu, kumbe wanajiunganisha kuzimu, kumbe wanauza nafsi zao makaburini.
Amen. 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 Amen.
Lakini leo kwa mkesha huo ukombozi kamili lazima ukatolewe.
Amina.
Msomaji, nisomee kitabu cha Kumbukumbu Torati sura yake 18 na mstari wa 11 mpaka 12. Msomaji, haraka haraka, twende haraka haraka, twende haraka haraka. Kitabu cha Kumbukumbu Torati 18 sura na mstari wa 11 mpaka 12. Twende haraka haraka msomaji, twende haraka haraka. Haraka haraka haraka. Eh? Ukimwona mwenzako anasinzia unamtikisa. Mwambie acha kuroga mkesha.